Anasema iza zulzilatil ardhu zilzalaha, pindi itakapotetemeshwa hiyo ardhi, pindi itakapotetemeshwa hiyo ardhi kutetemeshwa. Wa akhrajatil ardhu athqalaha, na ikatoa ardhi mizigo yake, na ikatoa ardhi mizigo yake. Yani hawa wanadamu wakatolewa katika makaburi. Waqala al-insanu ma laha, atasema mwanadamu ina nini hiyo ardhi? Atasema mwanadamu ina nini hii ardhi? Anaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hiyo ardhi itamjibu mwanadamu, inna rabbaka auhalaha, kwa kwamba Mola wako ameniamrisha, kwa kwamba Mola wako ameniamrisha nikutoe katika ardhi. Anaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo surati Zilzala, yauma idhin tuhaddith akhbaraha, siku ambayo ardhi itazungumza habari zake. Yauma idhin tuhaddith akhbaraha, siku ambayo ardhi itazungumza habari zake. Bi anna rabbaka auhalaha, kwa kwamba Mola wako ameniamrisha, kwa kwamba yule ambaye amemcha Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia, fahuwa fi ishatin radhiya, basi atakuwa katika maisha yenye kuridhia, atakuwa katika maisha ya raha. Na yule ambaye amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi makazi yake itakuwa ni hawiya. Wama adraka ma hiya, na ni ipi ambayo itakayojulisha nini hiyo hawiya? Narun hamia, ni moto wa Mwenyezi Mungu ambao Allah ameuwasha huo moto, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Kwa hiyo kwa kuepuka huo moto ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hapana vinginevyo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, siku ya Kiyama ni siku nzito ambayo Allah amezungumzia kwamba yauma tubila sarair, siku ambayo zitafichuka siri za watu. Siku ya Kiyama ni siku ambayo zitafichuka siri za watu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Kama hukumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia, basi uelewe kesho mbele Allah subhanahu wa ta'ala utaenda kupata adhabu kali. Uelewe siku ya Kiyama utakuwa pamoja na Firaun katika moto mkali wa Jahannam. Siku ya Kiyama ni siku nzito, siku ambayo mtu atamkimbia mama yake na baba yake. Ni siku ambayo mtu hatomjua ndugu yake. Yauma yafirru almar'u min akhihi. Macho yangu, siku ya Kiyama ni siku nzito. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi.
Nahadiya TV.